Tu kwa sababu tumeambiwa kila jambo tunalolifanya kwa Mungu si bure, na ndio maana Biblia inatuambia kwamba chochote mfanyacho kwa Mungu si bure, kina malipo yake, kina faida yake. Hata dhambi tunazozifanya mshahara wake ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele. Hayo ni malipo. Praise be to the Lord. Sasa kunazo faida za maombi ya kufunga na kuomba. Na faida ya kwanza ya kufunga na kuomba, it is because of your physical health. Mwili wako unahitaji kufunga na kuomba ili uweze kuwa na afya iliyo njema. Yesu akasema kitabu cha Luka, I think mlango wa 4 mstari wa 4, if not, wacha hebu isome, if not 4 ni 1:4, twende 4:4. Anasema hamtaishi tu kwa kukula, bali kwa neno la Mungu. Hatutaishi tu kwa kukula. Luke 4, I think 4 ama 2:4. Imekuja kwa akili hii. 4:4. Yesu akamjibu, imeandikwa ya kwamba mtu hataishi kwa mkate tu. Endelea. 5. Samani hapo hapo sawa. Hataishi kwa mkate tu. Si chakula kitatupatia uhai only. Pia neno la Mungu, which is the will of God. Fasting. Fasting inasababisha hata brain yako, akili yako kupumzika na kusafishwa. Fasting inasababisha mafuta ya mwili wako kusafishwa. Kuna magonjwa mengine yanakujaga kwa sababu hauna nafasi ya kupatia pumzi mwili kutoka pasipo chakula. Fasting inasababisha hata ngozi ya mwili wako kuweza kupata unyororo ama kupata inaanza kung'aa. Praise be to the Lord. Inasababisha hata matumbo yako, asidi ya tumboni kusafishika wakati umefunga. Na ndio maana ni vizuri sana wale ambao tutafunga uwe unakunywa maji mingi. Unakunywa maji wakati gani? Unakunywa maji kama ni asubuhi, nitakwambia sababu yake nini, na mchana, na kama utaamua kwenda pasipo chakula ama kwa kinywaji, na jioni, yale masaa ulizoeaga kula. Kama ulizoeaga kula breakfast saa 2 kamili, system ya mwili yako inajuaga saa 2 napokeaga kamkate na kachai. So wakati umemeza kile chakula, system ya mwili wako inashtukaga, inajua saa ndo masaa ya chakula, huwa inaachiliaga asidi ya kusaga ile chakula. So kama ikifika saa 2 wewe umefunga na haujakunywa maji, asidi huwa inaachiliwa kwa tumbo, na ikiachiliwa kwa tumbo, ikikosa chakula cha kusaga, inaingia katika matumbo yako. Ukifika umri fulani unaanza kuumwa na tumbo, vidonda vya tumbo visivyopona, kwa sababu ile asidi haikupata kitu cha kuconsume ili iweze kuisha makali yake. Na ndio maana majira ambayo unazoea kula unakunywa maji hata kama ni glasi 2, ndo asidi ikireleasiwa inakuwa diluted na yale maji, inakosa nguvu katika mwili. Na kupatia aina za usifunge kama mjinga ati namuona Bwana, utaenda kumuona kweli. Tumeelewa? Sijui kama unanielewa. Hakikisha unakunywa maji. Na ndio maana nakwambia dry fasting kama Mungu amekutuma ni sawa. Lakini kama si dry, saa 6 ikifikaga umezoea kunywa kwa glasi moja. Masaa yale ya kula, asidi huwa imeachiliwa katika mwili. So ikikutana na maji inaisha makali. Lakini ukiishi kukaa tu, na ndio maana unaona most of the people wamefunga kwa njia ya kutokuwa na ufahamu. Mwisho wanaanza magonjwa ya tumbo. Mwisho hawezi kula vyakula vigumu kwa sababu tumbo linaumia. Matumbo yake yalisagwa na ile asidi iliyokuwa inasaga chakula. Wewe imagine asidi inasaga mpaka mfupa. Wewe utumbo wako ni nini usiweze kusagwa na huo mfupa? Hiyo acid.
Praise be to the Lord. So ni vizuri sana kuelewa mfungo unaletaga afya kwa mwili, na ndio maana Yesu akawaambia sitaishi tu kwa mkate, pia kwa neno la Mungu litanisaidia. The will of God, the word of God inanipatiaga uhai. So wakati ninapokaa pasipo kufunga masiku mingi, najitengenezea mlango wa magonjwa. Mtu wa kufunga na kuomba ni vigumu sana kumpata na magonjwa, ulcers, sijui cancer, sijui nini, sijui pressure, sijui macho nini, sijui moyo kwenda mbio. Hizo vitu zinasafishwa na maombi. Hiyo asidi ya mwilini inasafishwa, mafuta yanakamuliwa, unabakia na ikiwa balance. So mwili wako unapewa balance, hata muscles za mwili wako zinaregeshwa mahali pasawa. We angalia mtu asiyefunga toka Januari mpaka Disemba na mtu amezoea kufunga, utaangalia kama mtu ambaye anapenda kukula, mwili unakaa kama kibuyu kibuyu tu, hata hawezi ukaelewa goti liko wapi, mafuta yamejaa kila mahali. Si ugeukie jirani yako mwambie tengeneza mwili wako bwana, si zoezi peke yako, tengeneza mwili. Semeni ameni ya chini. Angalia jirani yako mwambie pasta anatufundisha, anasema tutengeneze mwili, si kwenda kuruka kamba. Si mbaya kuruka kamba, hata mimi hurukaga. Si mbaya kutia zoezi, hata mimi hutiaga zoezi. Lakini kuna masaa inafika lazima nifunge. Kama saa hii sitaruka kamba saa hii, maana naenda kwa zoezi ya fasting. Lakini kuna masaa nitaruka. Kuna masaa sitakuwa mjinga nikufe kama mjinga. Unajua mwili, kila kiungo Mungu alikupatia.